Mtazamaji wa Johari Media, karibu sana katika parokia ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Wao pamoja pia ni wanufaika wa miche ya migomba kutoka Migombani Complex. Aliyepanda migomba ya hapa yupo hapa na atuambia alianzaje au ilikuwaje na wakati huo na mpaka sasa hivi migomba au miche inaendeleaje, lakini pia umeshaanza kuona namna gani migomba inaendelea. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Vincent Olomi, ni mtaalamu wa migomba kutoka Dodoma, na kama mtangazaji alivyosema hapo, hapa ni kwenye parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambapo pia tulifanya upandaji wa miche ya migomba ambayo tulitoa kwenye kitalu chetu cha Migombani Complex. Kama mnavyoona migomba imekubali, na tulivyokuja kupanda hapa kulikuwa kuna baadhi ya migomba ambayo tayari kama parokia alikuwa ameshaanza kuipanda, lakini tukaja tukawaongezea miche mingine ya migomba tukaipanda. Kama mnavyoona kiukweli migomba imeshamiri, inaendelea vizuri, mingine baadhi imeshaanza kutoa ndizi, mingine miche imeanza kutoa. Na mwanzo wakati tunaanza kuwafanyia huduma ya kupanda migomba tulikuwa tunawauzia, lakini wao kwa sasa hivi faida ambayo wameipata pia hawanunui tena miche, bali wanaitoa hapa hapa kwenye shamba lao na kuipanda na kuongeza shamba lao la migomba. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni kitu ambacho ni endelevu. Ukipanda mashina kadhaa hautalazimika tena kununua miche, bali utakuwa unazalisha mwenyewe na kuiotesha mwenyewe kama wanavyofanya hapa parokiani. Kwa kilimo hiki cha migomba, baada ya kuja kupanda miche yetu hapa na ikaongeza wingi wa migomba hapa, pia imewasaidia wao kupata kivuli kwa ajili ya kufanya kilimo cha mazao mchanganyiko kama mnavyoona. Kuna baadhi ya karanga, wamepanda pilipili hoho na mahindi. Yote hayo ni kutokana na kivuli ambacho kinatokana na upandaji wa migomba ambapo mwanzoni hakikuwepo, lakini baada ya kuona kivuli kimetokea na wana eneo kubwa, basi wakaamua kufanya kilimo cha mazao mchanganyiko. Kwa hiyo tunaweza tukaona pia faida ya migomba kwenye eneo hili baada ya kuongezeka kuwa mingi sasa, kutoka ilivyokuwa michache mpaka sasa wameweza kufanya kilimo cha mazao mchanganyiko, na kama mnavyoona wamechanganya, kuna karanga, kuna pilipili hoho, kuna miti ya matunda mbalimbali, kuna machungwa, kuna maembe, kuna mapera na vitu vingine vingi vilivyopo hapa shambani. Kwa wale wote mnaotufuatilia na kututazama kwenye channel ya Johari Media, nadhani mmeona na kushuhudia kabisa kilimo cha migomba kwenye eneo letu la Miyuji la Migombani Complex, migomba ilivyobadilisha eneo letu la Miyuji na kwenye parokia hii ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Kwa hiyo wito wangu ni ule ule, bado nawakaribisha sana Migombani Complex muweze kuja kujipatia miche ya migomba, na sio miche tu, bali tunatoa ushauri pia, tunatoa na shamba darasa namna ya upandaji wa kilimo cha migomba, na pia tuna wataalamu wa kupanda migomba. Tunapatikana maeneo ya Miyuji, barabara ya Upendo. Namba za simu ni 07 900 600, 0746 900 600. Pia tunapatikana Instagram kwa jina la Migombani Complex. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana Migombani Complex muweze kujipatia miche ya migomba. Pia tunauza ndizi na ushauri pia kwenye swala zima la kilimo cha migomba.